Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na LADYNAA ameweza kuposti hapa picha akiwa na Hamisa Mobetto kwa sababu watu waliweza kumchamba sana baada ya LADYNAA kuwa ameposti video ya Hamisa Mobetto na yule mwanaume wake huko China wakiwa na sherekea ile white party. Watu wakaweza kumchamba sana LADYNAA kwamba bwana, nenda huko hatukutaki kwa Hamisa Mobetto. Ulimchamba Hamisa Mobetto kwa sababu ya Zari Boss Lady, leo hii umekorofishana na Zari Boss Lady, unaanza kumsifia Hamisa Mobetto, kwenda tukutaki. Unaona bwana, sasa LADYNAA anaona ameposti hapa picha akiwa na Hamisa Mobetto, anawakumbushia watu kwamba mimi jamani, Hamisa Mobetto alikuwa ni rafiki yangu sana tu, lakini sema ndo hivyo Zari Boss Lady alitugombanisha. Unaona bwana, ameposti hapa picha ya LADYNAA akiwa na Hamisa Mobetto enzi za nyuma, na kuja na kusema kwamba mapovu hayo yanakuja. Yakaja akasema watu na nyota zao, Zari kashavuka level za juu. Anasema kwamba tulia tu, Gigy Money kakuchamba, huna jipya pugi. Hana maajabu, wa Nigeria wazuri bila surgery, atatumia kwamba watatumia na kumtupa kule. Naona bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zari akajua kukushusha from billionaire mpaka kuwa elfunea. Anasema kwamba shame on you. LADYNAA akaja akasema kwamba wapi nishasema mimi ni milionea jamani, wapi nishasema. Huyu akaja akasema dada LADYNAA, mbona humjibu Gigy Money, naona umekaa kimya. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba huyo anamuogopa ajibu aone, anajitaka. Akaja akasema kwamba anamuogopa, mbona nishafanya live kumbe hukuona, sina haja kuposti kuharibu page yangu, maana she is the least, kwamba she is the least OG my problem. Mwingine pia akaja akasema kwamba LADYNAA, umeambiwa hauna nyota kupeleka wasanii London, yani njaa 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 mpaka njaa tena. LADYNAA akaja akasema kwamba huyo Gigy Money mbwa tu, kapelekwa kwamba kapelekwa Ulaya na bado sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii picha mbona umeweka filter, weka ile original color even though wewe bado ni mweupe pe. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndo hiyo original shogangu, wala sio filter, zamani kulikuwa hakuna filter. Kwa sasa kwamba timu Makasiriko ndo wanune, wengine kaandika matusi kidogo. Kwa sasa kwamba komesha mama na mama, kwani kurudi timu home ni shingapi? Akaja akasema kwamba jibu Gigy Money kule, wacha kutuwekea picha huyo, tunamjua mbona. Jibu Gigy Money bwana, unafeli wapi? Unafeli wapi? Wananzengo tunasubiri kwa hamu ujichanganye. LADYNAA akaja akasema kama umepitwa na live yangu imekula kwako. Anasema kwamba ukimjibu wewe inatosha. Mwingine pia akaja akasema kwamba umempost Hamisa ili utukanwe. Anasema kwamba Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema attention seeker. Anasema kwamba tunakujua wewe, mbona una picha za Zari Boss Lady leo ni adui yako. Anasema kweli wewe ni Lady Njaa. Kwa sababu kwamba nadhani hata Hamisa Mobetto kuna kitu kajifunza kutoka kwako mpaka sasa hivi, na hata mkiwa marafiki, ushauri wangu tu uwe makini sana Hamisa Mobetto. Anasema kwamba na usimwamini sana huyo LADYNAA. Kwa sababu kwamba Hamisa anakuona mwehu tu, yani augombane na adui yake alafu eti ndo hautaki urafiki naye. Ina maana usingegombana na Zari Boss Lady bado ungelikuwa unamchukia Hamisa Mobetto. Nafikiri Hamisa yeye ni mwehu ni? Anasema kwamba usikumbuke enzi zile unamdhalilisha. Yakaja akasema shobo punguza, ukigombana na mtu basi unaungana na adui yake. Hamisa Mobetto mwenyewe anakuona msaliti, hana muda na wewe kabisa. Mwingine pia akaja akasema hata huyo Hamisa Mobetto hakupendi wewe LADYNAA, maana anajua sababu umekataliwa na Zari Boss Lady, ndio maana umeenda kwake. Kwa sababu kwamba Allah akupe roho ya kuwezesha kuwa busy na mambo yako yanayokuingizia pesa zaidi kuliko kutumia adui au rafiki kama fimbo au kujibu kila kitu mtandaoni. Kwa sababu kwamba anayehangaika naye unayehangaika naye hana muda na wewe. Unasema kwamba utateseka bure, huzuni kweli kweli. Mbona Gigy Money Kwamba mbona Gigy Money humjibu na muogopa? Yakaja akasema wewe mwenyewe ni mdangaji tu. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Achana na Hamisa Mobetto mbwa wewe. Leo ndo namuona ni mzuri baada ya Zari Boss Lady kukupa za uso. Wewe kweli taira, nimeamini maneno ya Gigy Money, alafu usijifanye hujamsikia Gigy Money. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Zari akiona hii video wivu utamshika balaa. Anajikutaga keki kumbe bumunda. Mwingine pia akaja akasema bora hata umejua kutofautisha tukinao maringo mengi bwana. Anasema kwamba sijawahi muona kwamba bwana wa maana sijawahi kumuona naye zaidi ya Mondi kidogo. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukiwa naye wewe huyo bwana wa maana inatosha. Anasema muache bwana wake kwani amekwambia ana dhiki na pesa. Huyu akaja akasema we bwana wako wa maana yuko wapi? Anasema sijataja mtu povu, kafulieni nguo za manunu. Mwingine pia akaja akasema bora shoga yangu tumalize nguvu kwa Watanzania wenzetu. Anasema kwamba tusapoti cha nyumbani. Wacha kwamba kama hatufaidike na chochote ndugu ni ndugu tu. Kwamba hata kama hatufaidike na chochote ndugu ni ndugu tu. Wacha tukomae na wa nyumbani. So huyu hapa anasema kwamba kuliko kumshabikia Zari Boss Lady, ni bora wakomae na Hamisa Mobetto mtu wa nyumbani. Hata kama wafaidike na lolote na chochote, lakini cha nyumbani ni cha nyumbani. Leo ndo amekumbuka hayo maneno bwana, kwamba cha nyumbani ni cha nyumbani. Kwa sababu kwamba dada Hamisa Mobetto usimsikilize huyu, sio mtu mzuri, anashoboka kwako sasa hivi. Umesahau zamani alivyokuwa anakuchamba, tena jifunze kupitia kwa Zari Boss Lady alivyomdhalilisha mwenzake. Yani hata wewe pia hatoshindwa kukudhalilisha, huyo sio mtu mzuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba unahangaika bure, huna lolote, huna shoga wewe. Huyo Hamisa Mobetto hata mkitofautiana utamchamba tu. Anasema Mswahili usiyekuwa na maana wewe.